Mungu, mtu na malaika part 3. Oh, part 4, sorry. Ni part 4. Leo ni part 4. So leo itapendeza sana. Leo tutakanyaka mambo hapa. Tutakanyaka mambo hapa. So Mungu, mtu na malaika. Mara mingi huwa tunasema kwamba ukitaka kujifunza somo, ukifuatilia mifululizo ya somo inasaidia. Lakini ukisikia leo umesikia, kesho ukuji, itakusaidia. Sasa kama yule amesikia somo la malaika tangu tulianza atasaidia. Yaani Mungu, mtu na malaika. Kama ulianza tulipoanza, leo hii itakusaidia zaidi. Lakini kama ulikuja tu kasikia kakadoti kidogo kaondoka tena nini na nini na nini, we hata wewe sijua tulitoka wapi na tunaenda wapi. Nataka tunapoanza tunasema kwamba Jehova, kuna jina tulipokuwa tunajifunza tulikuwa tunataja Jehova na Elohim. So tulisema Jehova ni jina la Mungu na Elohim sio jina la Mungu. Jehova ni jina la Mungu na Elohim sio jina la Mungu. Jehova ni jina la Mungu. Jehova ni jina la Mungu na Elohim sio jina la Mungu. Elohim. Wewe unasikia Jehova Elohim. Jehova ndio jina la Mungu, lakini Elohim sio jina la Mungu kulingana na tafsiri ya Kiebrania kutokea kwa original name. Jehova ni jina la Mungu na Elohim sio jina la Mungu. So Elohim linamaanisha malaika, na hili jina lina maana ya hakimu. Nafikiria Jumapili iliyopita tulisema hivyo. Elohim linamaanisha malaika na hili jina lina maana ya hakimu. Unaelewa hakimu? Church. Church. Jina Elohim linamaanisha church. Church huyu tulimuona kwamba ni malaika. Haleluya. Ni malaika aliyekuwa anaamua kwa wana wa Israeli. Malaika. So Elohim linamaanisha malaika na hili jina lina maana ya hakimu. Malaika ndiyo aliyekuwa amesimama juu ya Israeli. Malaika ndiyo aliyekuwa amesimama juu ya Israeli. Nataka uwe makini kabisa, ndio utaelewa wakati Israeli utaona wanahusishwa sana na malaika kila mara kwa mara. So tulisema huyo alikuwa ni malaika mkuu, ni malaika ambaye ni mwenye nguvu, malaika mkuu. So malaika ndiyo aliyekuwa amesimama juu ya Israeli, juu ya Israeli, juu ya Israeli, kuhukumu mioyo ya wana wa Israeli. Malaika ndiyo aliyekuwa amesimama juu ya Israeli kuhukumu mioyo ya wana wa Israeli kutokana na sheria. Sema malaika ndiyo waliotoa sheria. Ndaenda tu polepole, si lazima ni shout. So malaika ndiye aliyekuwa amesimama juu ya Israeli kuhukumu mioyo ya wana wa Israeli kutokana na sheria, kutokana na sheria. Tuelewe kwamba kuhusiana na huu uhusiano baina ya Torati na malaika, Paulo anasema mambo muhimu sana. Andika kwamba kuhusiana na huu uhusiano baina ya Torati na malaika, Paulo anasema mambo ya muhimu sana. Kuhusiana na huu uhusiano, kuhusiana na huu uhusiano baina ya Torati na malaika, Paulo anasema mambo ya muhimu sana. Paulo anasema mambo ya muhimu sana kuhusiana na huu uhusiano baina ya Torati na malaika. Paulo anasema mambo ya muhimu sana. Paulo anasema Torati ilitolewa na malaika na sio Mungu. Paulo anasema kwamba Torati ilitolewa na malaika na sio Mungu. Paulo anasema au Paulo amesema kwenye nyaraka, Torati ilitolewa na malaika na sio Mungu. So siye Mungu aliyetoa Torati bali ni malaika. Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe. Torati, nafikiria Jumapili tulipata hivyo, Jumapili iliyopita.
Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Mjumbe huyo ni Musa. Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Torati, ninarudia kwa ajili ya kuandika. Torati ilitolewa na malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. So Musa aliandika chini mambo ambayo aliambiwa na malaika. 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 Musa alipoenda mlimani zile siku 40 alitoka huko na Injili. Musa alipoenda mlimani na zile Musa alipoenda mlimani zile siku 40 alitoka huko na Injili. So Musa alipoenda mlimani zile siku 40 alitoka huko na Injili. Alitoka huko na Injili. Taka uwe makini kabisa. Musa alipoenda mlimani 40 days, alichotoka huko nacho ilikuwa ni Injili. Na alipoona watu wametenda dhambi akapasua zile mbao. Na alipoona watu wametenda dhambi akasipasua zile mbao. Alipoona watu wametenda dhambi akasipasua zile mbao. So Musa nasema alipoona watu wametenda dhambi akapasua zile mbao, akapasua zile mbao. So Musa alianza kuwahukumu watu. Musa alianza kuwahukumu watu. Musa alipoenda mlimani, Waisraeli unasikia walisema kwamba Musa amekawia sana. So akamwambia Aroni atengeneze ndama, waite kama miungu ambaye imewatoa kule Misri. So kuanzia pale Musa alianza kuwahukumu wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi, maanake wamemkeuka Mungu, wakakeukia sanamu, wakakeuka kurudi Misri. So Musa alianza kuwahukumu watu. Musa alianza kuwahukumu watu. Musa alijua njia za Mungu, lakini hakutumia njia zile kuwahukumu watu wa Israeli. Musa alijua njia za Mungu, lakini hakutumia njia zile kuwahukumu watu wa Israeli. Musa alijua njia za Mungu, lakini hakutumia njia zile kuwahukumu wana wa Israeli ama watu wa Israeli. So yeye alijua njia za Mungu, lakini hakutumia njia hizo kuwahukumu wana wa Israeli. Nataka niulize swali na mtu ainue mkono. Tulisema kwamba Musa alijua njia za Mungu. Inua mkono wako niambie, Musa alijua njia gani za Mungu? Tunaposema Mungu alijua njia za Mungu na hakutumia njia hizo kuwahukumu wana wa Israeli, ni njia gani ambazo Musa alijua za Mungu? Musa alijua Mungu ni hapati hasira. Si tulisoma kwa Zaburi na tukasema malaika hana maarifa kuhusu njia za Mungu. Maana malaika kabla Kristo, malaika hawezi toa rehema, si ni kweli? Angeweza kutoa rehema au neema. So Musa alikuwa atumie nini? Neema na rehema za Mungu kuwahukumu wana wa Israeli. Sikia, wakati Musa wana wa Israeli wamekeuka wakatenda dhambi, Musa alipokuja akachukua yule ndama akamsiaka sijui nini, aliweka kwa maji akawanywesha vitu kama hizo, nafikiria sijui ndio what happened pale pale mbele, ndio watu walichinjwa.
Hapo ndio alisema kwamba walio pande ya Bwana waje huku. Akasema nyumba yote ya Lawi wachukue panga, waingie katikati ya awe nduku, mtoto awe mtu mzima, wachinjwe. Haleluya. Tunaona angetumia rehema, angetumia neema na rehema za Mungu, Musa angewachinja kweli? Yaani Musa angesimama kwamba wachinjwe. Musa angewafanyaje? Angewaonyesha huruma ya Mungu. Haleluya. Angewaonyesha fadhili za Mungu.
Angeona hasira.
Angeona hasira mpaka afikie mahali kwamba wachinjwe. Haleluya. So yeye alijua njia za Mungu zikapaki kwake, lakini hakatumia torati, akatumia torati kwa hukumu wana wa Israeli. So hakutumia njia za Mungu. Hakutumia njia za Mungu. So Paulo ametoa uhusiano wa torati na malaika. Ehe, sasa hapo ndio tunataka kusama vizuri. Paulo ametoa uhusiano wa torati na malaika, Wakolosai 2:18 mpaka 23. Paulo ametoa uhusiano wa torati na malaika. Paulo ametoa uhusiano wa torati na malaika. Leo utajifunza mambo mazuri sana. Utajifunza kuhusu hii mambo ya ibada zinafanyika za ajabu. Paulo ametoa uhusiano wa torati na malaika. Wakolosai 2:18 hadi 23. Inasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Si kama unapata. Na kuabudu nini? Malaika. So Paulo anakubali watu waabudu malaika au wasiabudu malaika? Wasiabudu malaika. Na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake ya kujifuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukirusukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishiba, hukuwa kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msikuse. Unaona hiyo ibada inasema watu wasifanyeje? Ukisikia mahali wanasema usishike, usionje, usikuze, mambo wako chini ya ibada ya nini? Ya dini ya malaika. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. So usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ni maagizo ya wanadamu. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima. So ukisikia mhubiri anasema ya mwanamke asivae longi, hufai kushuka hii marembo ya shetani, usijipake, usitopoe masikio, usisherati,
Hafai kuenda kwa madhabahu.
hufai kwenda kwa madhabahu ukiwa siku zako za mwezi sijui za kadhalika.
Vae vyema.
Yanaonekana kweli yana hekima, lakini ndani yake anasema mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kumbe hiyo ibada haitokani na Mungu. Na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali. Unasikia mtu anakuambia, ya ukifanya hivi jehanamu imewaka moto, utaenda. So mwili unatiishwa kwa ukali, yanaonekana yanakunyenyekesha, lakini hayasaidii hata kidogo. Lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. So ukiambia mtu asifanye hivi, haiwezi ikazuia tamaa ya mwili.
Haiwezi kazuia kutokufanya kwake.
Haiwezi ikazuia kutofanya kwake. Haleluya. Hatimaye unamwambia usifanye, ni kama unaakisha moto afanye. Haleluya. Ndio sababu ukiambia mtoto akitacha mambo fulani useme usifanye hivi ni mbaya. Wakati ni kama ndiye anafanya, wakati unasema asifanye ndiye anatacha, ukienda ndiye anatacha zaidi. Haleluya. Mtoto anaenda anaipa sukari, anachukua sukari akijificha ficha. Alafu anamwambia usilambange sukari. Sasa tana time tu wakati huko anaenda anaichukua kidogo analamba. Haleluya. Lakini akilamba wewe utulie tu. Alambe tena utulie.
Ataona kama ni kitu cha kawaida, alafu anaacha tu. Si ni kweli? Si ni kweli? Ya. Wakati umemwambia kwanza, hebu sikia, mtoto anajua kulamba sukari ni wizi. Nani huwa anamwambia?
Mzazi.
So yeye alikuwa anajua ni kawaida nyumbani mwetu kulamba sukari. Nikienda kwa jirani naweza nikaona sukari nikachukua nikalamba. Lakini wewe ulipomwambia anaiba ni dhambi. Sasa hiyo ikasababisha mtoto afe, aanze sasa kufanya kile ulichomkataza asikifanye. Haleluya. Lakini ungewacha afanye, angelamba leo, kesho alambe, alafu anaona tu kama kawaida, alafu kesho nyingine unamwambia na sioni ukilamba sukari, hata sikia tu nimetosheka, sitaki sukari. Haleluya. Haleluya. So unamwambia usi, unakuwa mkali, unamwambia. Paulo anasema aliposikia kwamba usisini ni dhambi, ndio ikasababisha ndani yake kule kusini. Haleluya. Maana mwanzo hakujua kwamba kusini ni dhambi, lakini alipoambiwa usisini ikasababisha, ikauisha, maanake ikauisha ndani yake, akawa hai sasa. Yani nataka uelewe, si Paulo hakuwa mzini. Paulo hakuwa mzini. Paulo alikuwa anaonyesha record. Nataka unielewe hapo. Paulo anapozungumza, anazungumza mambo ya Torah, sheria iliuisha nini na nini, alafu anakuja anasema nikitaka kufanya hilo jema najikuta nafanya nisilolitaka, si vitu kama hizo. Unaelewa? Paulo alikuwa analeta picha ya mtu ambaye ameamini Injili lakini ana struggle, anang'ang'ana kuacha vitu fulani. Si kama unanipata? Si kwamba yeye ndiye anataka kufanya, yani si kwamba Paulo mwenyewe anapotaka kufanya lilo nzuri anajikuta amefanya lilo baya. Si yeye, alikuwa anapeana mfano, anapeana vile ambavyo watu wako kwenye imani, watu wamemwamini Mungu, hawataki kuishi kwenye neema, wanang'ang'ana, wana struggle katika kuacha vitu, wana struggle katika maisha yao na sheria ya Musa. Haleluya. Wana struggle.
Kitu kingine angeweza kuaddress kama kana kwamba yeye hayuko.
Yeah.
Alikuwa anaddress kana kwamba yeye ako pamoja na wao ili wamuelewe.
Yeah. Nafikiri maongeo ya Paulo mara mingi huwa kama anakuwa ndani yake, anajiinclude. Haleluya. Nafikiri hivyo ndio kufundisha kuzuri. Si kwamba nyinyi. Alafu nasikia waambie. Waambie. Waambie akina nani? Wewe uko wapi? So Paulo alikuwa anaonyesha mfano mzuri. Sasa sikia. Mstari wa 18. Turudi pale mstari wa 18. Tusome kwa makini. Anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujifuna bure kwa akili zake za kimwili. So mstari wa 18, namna gani mtu asiwanyang'anye thawabu yenu? Namna gani mtu asiwanyang'anye thawabu yenu? Namna gani mtu asiwanyang'anye thawabu yenu? Maana anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Namna gani mtu asiwanyang'anye thawabu yenu? Andika kwamba kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Yaani hao watu wanakuja, mtu ananyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Anakuja ni mpole, analeta injili ya makatazo, analeta injili ya sheria. Ukimsikiza unasema hapa kuna injili. So kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe ambako ni kuabudu malaika. Ambako ni kuabudu malaika. So kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe ndio kuabudu malaika. Ndio kuabudu malaika. Kwa kunyenyekea. Maana kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe ambako ni kuabudu malaika. Hivyo kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe ni kuabudu malaika. Kunyenyekea, hivyo kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe ni kuabudu malaika. Unaweza ukaanza kunyita kitu kwamba kumbe ibada nyingi ni watu wameabudu, wanaabudu malaika.
Watu wanaabudu malaika. Namna gani unaabudu malaika? Ni kwa kujitia katika maono yake na kujifuna bure. Andika swali. Namna gani unaabudu malaika? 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 Ni kwa kujitia katika maono yake na kujifuna bure. So ni namna gani mtu anaabudu malaika? Anajitia katika maono yake na kuabudu bure, na kujifuna bure, sorry. Ni kuabudu. Namna gani mtu anaabudu malaika? Namna gani mtu anaabudu malaika? Ni kwa kujitia katika maono yake na kujifuna bure. Wangapi wameona watu kama hao? Yaani wangapi wameshuhudia vitendo kama hivyo katika huu ulimwengu? Wangapi wameshuhudia vitu kama hizo? Mtu anakuja, unasikia nina maono, nina maono, nina maono. Kuna maono yametokea. Kuna maono yametokea. Usiku wa leo nimetokewa na malaika. Akaniambia, vijana, ukinyoa hivi ukaacha nywele hapa, nimepewa ujumbe, makao yako ni kuzimu. We, ujue bwana, hamjawahi sikianga vitu kama hizo saa hiyo, si ni kweli?
Mwingine
Hujawahi sikianga. That's the first time kusikia. Yaani kila mtu anasema, alafu mtu ujue anajiona, yaani mimi ni material ya jehanamu wakati najitahidi na kujikasa kumwabudu Mungu.
ati kanisa mzima niliona tu pastor peke yake ndio ameenda mbinguni.
Pastor peke yake ndiye anaenda mbinguni, wengine wote nimeona kila mtu anadoa doa, anadoa doa, anadoa doa.
Na mnapiga makofi.
Yaani saa hiyo
Mnashangilia. Na mnashangilia eti pastor peke yake ndio.
mnashangilia pastor anaenda, nyinyi mnabaki. So huyu jamaa atasababisha kanisa mzima vijana wa patili namna ya kunyoa. Kweli si kweli?
Wale
Sasa niambie, kama hata kuja siku moja akasema, ya mnajua nini? Hata ule ufunuo wa watu namna ya kunyoa, Bwana ndiye alinipatia. Bwana ndiye alinipatia. Si kujifuna huko.
kujivuna.
Kujifuna. Ujue ndio sababu injili ya ile nyingine, ile injili nyingine, sema.
Unapata kauli kama ujumbe wangu.
Ya, huu ni ujumbe wangu. Huu ni ujumbe wangu. Ndio sababu angalieni ibada zile. Ibada zile ilikuwa hata tulikuwa tukiangalia kwa TV tulikuwa tunaona mleta mandoto sana, si kweli? Nina njosi. Nina njosi. So inakuwa ni kama mapishano. Huyu anakuja na njosi yake inasema mambo ya ajabu. Huyu anakuja na njosi. Huyu anakuja na njosi. Huyu anakuja na njosi.
Kama una jozi hujaokoka. Kama wewe una jozi.
Kama wote una njosi, una ndoto, una maono, wewe bado hujafanya nini? Wanakuambia una shida kubwa. Ujiangalie vizuri. Mtu anaona maono, alafu mwisho wa yale maono mtu anaishia kujifuna. Yaani mtu anakuwa ameona maono, mwisho wa yale maono anaishia kujifuna. Maana kama umeona maono kwa ajili ya ujumbe wa Bwana, maono yale hayataishia kujifuna, bali yataleta msaada kwa waliopokea. Haleluya. Hata we mwenyewe katika yale maono yatakuwa yamekujenga, yatakuwa yamekusaidia, utakuwa umefunguka mahali. Haleluya. Utakuwa umeona kitu ambacho haukuwa unakiona, kama vile Petro alivyoona maono ya kikapu kile kikiteremka kutoka juu. So mtu anaona maono, lakini mwisho wa yale maono anaishia kujifuna, anaishia kuwahukumu watu wengine. Kweli si ukweli? Mwisho wa yale maono mtu anaishia kufanyaje? Kuwahukumu watu. Mimi si kama yule. So ameleta maono akasema, hebu sikia, nimeona maono kwamba wamama wasishuke nywele. So wamama wanaacha kushuka nywele. Wanapoacha kushuka nywele, alafu unaona mwisho wa yale maono unasikiaje? Sisi si kama wale. Mtu akija miongoni mwenu ameshuka nywele, mnasemaje? Huyu ni wa jehanamu, si our standard manake, si ni kweli? Na hebu tuseme sana ukweli, tulipokuwa katika hiyo injili, wewe uliwahukumu wangapi?
Atuseme tu kweli. Sister Milly, ulikuwa innocent. Au kuhukumu mtu?
Mamia ya watu.
Nilikuwa naona ni kama mbinguni hata plot mzima ni mimi peke yake nitaenda.
Akicha amevaa miniskirt. Wanamwambia, ona, amekuja akaokoka kanisani. Mshirika mmoja amemfuata ndugu Masi, kamfuata kule, anamwambia, unajua umeokoka lakini hizi nywele, mavazi, hivi vitu enda ubadilishe. Kama sio hivyo unaenda jehanamu. Sasa aliokoka nini kama bado ataenda jehanamu? Na kweli tulishia kwa hukumu watu, kweli si kweli? Ulikuwa unasikia sisi si kama wale, sisi ni watu wa imani. Mnakuwa mmejiweka katika nafasi fulani, mnakuwa bora kuwaliko watu wengine. Haleluya.
Shida hatukuelewa imani ni nini.
Hata tuko tunaelewa imani, kwa tunajiita watu wa imani. Mtu akionyesha maono yanayotokana na malaika, hakuna ujumbe mwingine zaidi ya kuwahukumu watu. Andika hivi, mtu akionyeshwa, yani acha tuseme mtu akionyesha ama akipeana maono yanayotokana na malaika, hakuna ujumbe mwingine zaidi ya kuhukumu watu. Nafikiria wewe ni shahidi. Wale ambao tumekuwa na nyinyi hapo nyuma, maono yale tuliyokuwa nayo mara mingi kwa sababu ya kile tulichokuwa tunakisikiliza. Nasema mtu akionyesha maono yanayotokana na malaika, hakuna ujumbe mwingine zaidi ya kuwahukumu watu. Hakuna ujumbe mwingine zaidi ya kuwahukumu watu. Yaani utasikia ni hukumu tu. Unahukumu watu. Wewe unakuwa ni bora kwa sababu wewe umeacha vitu fulani kutokana na maono yako. Matendo ya Mitume 26:5. Acts 26 verse 5. Mtu akionyesha maono yanayotokana na malaika, hakuna ujumbe mwingine zaidi ya kuhukumu watu. Nafikiri wewe ni shahidi, si ndio ile? Nasikia kuja kwa kanisa letu ndio nzuri sana. Sisi ndio tunamuona Mungu kabisa. Sisi tunaenda mbinguni. Nasikia eh? Matendo ya Mitume 26:5 inasema hivi. Inasema wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Nasikia Paulo anasema, nasikia hii habari ya barua inasemaje? Wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nilikuwa. So Paulo anashuhudiwa na watu wengine kwamba alikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yao iliyo sahihi. Unasikia? Ukisikia mtu anasema kanisa letu ndio liko sawa kabisa, weka question mark. Hallelujah. Hallelujah. So Paulo hakuwa Farisayo, lakini yani kwa asili Paulo si Farisayo, hakuwa Farisayo, lakini alikuwa Farisayo kwa yeye kuwa ni mshika dini yao. Haleluya. Alikuwa anashika dini. Maana watu Farisayo na waelewa vile walivyoshika dini, si kweli? Maana mtu atakwambia unajua Paulo alikuwa Farisayo. Paulo hakuwa Farisayo. Paulo anasema akisema nilikuwa kuna mahali anasema nilikuwa Farisayo kwa kushika dini. Maanake kushika dini, unaona dini yao anasema ilikuwa sahihi kabisa. Paulo anasema kwamba alitumikia dini ya Kiyahudi kwa bidii. Alitumika kwa bidii na katika hiyo hali aliua kweli kweli. Haleluya. Aliwaudhi sana watu wa Mungu, na katika njia kama hiyo kwake aliona kwamba anatoa ibada kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Aliona kwamba anatoa ibada kwa Mungu. Na leo hii kuna dini nyingine nasema kujitolea mwanga. Heri ufe, heri ufe na watu wengine ndio uonekane kwamba wewe ni mshika dini. Hiyo dini kama una hiyo dini leo hii hapa duniani, kama umesaliwa kwa hiyo dini ukalelewa, alafu kafika mahali ukakeusa dini, yani ukatoka kwa hiyo dini kaenda katika kanisa lingine, wanakuwinda wasasi kabisa, wasasi watakuwinda, familia inakuwinda, Inataka kukuua. Haleluya. Inataka kukuua. Wanaona wakikuua wamefanya kazi nzuri, wametimiza wajibu wa dini yao. Haleluya. Wanatimiza wajibu wa dini yao. So neno kuabudu limetumika kuonyesha dini au dini yetu. Paulo anasema, yani hapo inasema wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nilikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na Wakolosai anasema na kuabudu malaika. So neno kuabudu limetumika kuonyesha dini, kuonyesha dini, dini yetu, dini yetu. So neno ambalo limeandikwa kwa Wakolosai kuhusu kuabudu malaika ni neno linaonyesha, so linaonyesha dini, neno kuabudu. Hebu rudi pale kwa Wakolosai, hebu rudi pale kwa Wakolosai please. Rudi pale kwa Wakolosai. Wakolosai ilikuwa Wakolosai 2. Wakolosai 2:18. Paulo wapi hapa kwa Wakolosai? Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. So na kuabudu malaika. So neno kuabudu pale ni worshiping, yani ni dini. Ana maana ya dini. Ana maana ni dini. Dini ndio inayohusika, yani dini ndio inayohusika na madhehebu. Yani unasikia madhehebu.